Naitwa Upendo Angolwise Kajigili, ni mzaliwa wa hapa Tunduma na ni Chilipamwalo. Nashukuru wetu wote mliofika kwa leo hapa pamoja na mkuu wa mkoa. Mungu awakubariki sana baba, na ubarikiwe kwa kazi yako na viongozi wako na kamati yako yote. Mbarikiwe pamoja na mwenyekiti wetu na diwani wetu.
Asante sana.
Changamoto yetu kubwa, mkuu wa mkoa, siko mbali sana na mwenye mjumbe aliyekuwa anapita. Ndugu mkuu wa mkoa, sisi tunashukuru kwa kututengenezea hiyo barabara. Barabara hiyo kweli ipo safi na ipo salama, lakini tunachoomba kwanza, mkuu wa mkoa, matuta, maana tumepoteza watu wengi sana hapo kwenye hiyo barabara. Asanteni kwa kutuletea hiyo barabara. Changamoto ya pili ni hili soko. Ndio maana nimesema siko mbali sana na hili aliloongea yule mjumbe aliyopita. Kweli ndugu mkuu wa mkoa, sisi hapa ni wakina mama majasiri ya mali, tuna mikopo, tuna nini, yani tuna mambo mengi ambayo tunalea watoto. Sasa soko letu tunaahidiwa muda mwingi, tuliahidiwa tukiwekwa barabara watatusaidia kuletea miundombinu ya soko. Huko nyuma tulishaahidiwa karibu miaka 10 imeisha, yani kila kiongozi anayekuja ni kutuahidi, ni kutuahidi soko litaboreshwa, lakini sasa tunaona soko haliboreshwi wala hamna maendeleo ya aina yoyote. Tupo tu kama kuwepo. Sisi wenye Chilipamwalo ndio tunang'ang'ania. Wenzetu wageni wakitoka kwenye masoko mengine wanakuja tu siku mbili wanaacha mali zao au mali wanakuwa wameishaishiwa, hawana sehemu nyingine ya kwenda. Lakini sisi wenyewe tuko hapa, tunamshukuru diwani wetu kidogo anatupa hata changamoto ya fursa ya kusema atatuwekea huko miundombinu ya kuboresha soko. Kusema huko nyuma huko kutakuwa kunashusha maparachichi, miua na kadhalika, lakini hatuoni kitu kinachoendelea. Lakini mara kwa mara tunakuta tu mara wanatuletea mapango sijui ya majumba hivyo 20,000, mara 40,000. Tunaanza kujitetea, utafikiri yani ni watu ambao hatuna akili sasa. Tunaanza kuwafuata viongozi, jamani, sasa kwenye soko kama hili mtatuwekeje 40,000? Maisha yenyewe haya na soko letu halijachangamka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu mkuu wa mkoa, tunaomba ulifikirie hili soko, utusaidiane pamoja na diwani yetu, angalau kidogo lichangamke, mtuboreshee. Tuko tayari kutoa mapato ya serikali, hela yoyote itakayotakiwa kwenye hili soko, kama mtakuwa mmeshafanya nini, mmetusaidia kutuboreshea miundombinu. Asante.